Zungumza kutoka Polokwane, mji huu uko kaskazini mwa nchi ya Afrika Kusini ambako inatokea timu ya Baroka FC. Baroka FC ni timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, na nahodha msaidizi wa timu hiyo ni Mtanzania Abdi Banda. Tuko naye hapa akiwa na mkewe Zabibu Saleh Kiba, lakini sasa anajulikana kama Zabibu Banda. Maana ni mazoea, lakini najua utazoea Zabibu Banda na inapendeza zaidi ushazoea Zabibu Kiba, lakini sasa hivi Zabibu Banda. Tuko nao, tumekuja kuwatembelea hapa Polokwane baada ya kusafiri kwa saa takriban 4 kutoka jijini Johannesburg kwa gari mpaka hapa. Kwa hiyo tumekuja, ni safari ndefu, lakini tumeonyesha kwamba Global TV Online tunathamini uwepo wa Banda hapa, na sasa mkeo yuko hapa kwa sababu kwa Watanzania kufikia sehemu kama hii si jambo dogo. Unaweza kuona ni kidogo kidogo, lakini si jambo dogo. Na sasa kingine cha kujivunia, Banda ni nahodha msaidizi wa timu ya Baroka FC, jambo ambalo hakuwahi kulifanya Mtanzania mwingine yoyote. Hii inaonyesha kwamba ni njia kwamba Watanzania sasa tunaweza kufanya kitu. Kama Banda amefika hapa mpaka anaaminiwa kuwa captain msaidizi, maana yake kuna kitu kinakuja kwa Watanzania ambao mlikuwa mna haitawezekana, sasa inawezekana. Kama mnakumbuka tokea mara ya kwanza Banda wakati anaondoka tuliona haiwezekani, lakini sasa inawezekana zaidi ya vile tulivyokuwa tukifikiria. Banda na Zabibu wametukaribisha hapa. Tumeishi maisha tukisema kwamba tunaona kama vile tuko Tanzania, kwa sababu kabla ya mahojiano ya leo tumekaa siku mbili hapa tukizunguka katika mji huu, tukipita hapa na pale, tukifika hapa nyumbani kwao na kuangalia jinsi mambo yalivyokuwa. Banda, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaendeleaje ndugu?
Nashukuru Mungu.
Zabibu, upo?
Nipo.
Tena mimi nilikuwa nataka zaidi nizungumze na Zabibu kwamba kabla ya kuanza na Banda, umezoea maisha yapo, unayonaje?
Mazuri, ingawa bado sio sana, ila nazoea.
Naona eneo la Polokwane pako kimya sana ukilinganisha na mtu ulikuwa unaishi Dar es Salaam, zile fujo fujo za Dar es Salaam haikupi shida kidogo
Ndio hiyo inaonipa shida.
kwamba mambo ni kimya sana?
Pamepoa sana, lakini nitazoea.
Okay, Zabibu anasema atazoea, lakini acha nianze na Banda kwa sababu tulipata bahati ya kuona ile mechi na tulifanya nayo interview fupi kidogo kuhusiana na jinsi mechi ilivyokuwa dhidi ya Orlando Pirates, moja ya timu kongwe na kubwa za hapa nchini Afrika Kusini, lakini kubwa pia barani Afrika. Mmemaliza kwa 2-1 na mechi ile kama ulivyoiona, ulicheza vizuri na baadaye ulivaa kitambaa cha unahodha. Lakini sasa mimi nitaka nijue kwa timu kama hii ya Polokwane hapa, sapoti kubwa mnaitegemea kutoka wapi?
Kwa sisi Polokwane support kubwa tunategemea kutoka kwa support ambao wanaozunguka huu mji. Kwa sababu mji unaona ni mkubwa na kuna timu mbili, lakini asilimia kubwa watu wa mji huu hapa wanaisupport timu yetu ya Baroka. Na pia ukitaka upate washabiki wengi au support iwe kubwa sana ni kutokana na matokeo ambayo mnayapata. Kwa matokeo yakiwa ni mazuri, basi support inakuwa ni kubwa sana kwa timu yetu ya.
Nimeona kuna timu imeongezeka tena, hawa Leopards I think wameingia na yenyewe ligi kuu. Kwa hiyo mji wenu huu si mkubwa sana, lakini ajabu umekuwa na timu tatu zinazoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini. Nini hasa hapa, ni sehemu ya soka au nini kimechangia timu nyingi kwa kutoka hapa Polokwane?
Polokwane wanapenda sana michezo. Sababu hapo ukiangalia kuna timu kubwa tatu hizi za mpira wa miguu na pia wana timu za rugby hapa hapa. Viwanja vya rugby ni vingi sana hapa. Kwa hiyo wana support sana michezo. Na hisi kwamba hata hii manispaa yao na hisi sana imebase sana katika michezo. Na ndio maana wanatoa support kubwa sana kwenye michezo.
Okay, na labda niseme niliona timu yenu jinsi ilivyokuwa inacheza. Nimeona msimu uliopita tulibahatika kuja tukafanya mahojiano tukiwa niliongozana na Hilali, huyu Hilali Mweshemi wenyewe wanamuita kijana wa Dar es Salaam. Niliongozana naye na tukafanya mahojiano pale Johannesburg. Timu yenu kidogo naona kama imebadilika kidogo, yani sio ile ya wale wazoefu kama ilikuwa msimu uliopita. Nini hasa kilitokea?
Unajua wenzetu kitu ambacho wana kama timu yetu kitu ambacho wanakiangalia ni kuandaa wachezaji na kuja kuwauza baadaye. Sababu ukiangalia hata timu kubwa za hapa wachezaji wa Baroka ni wengi katika hiyo timu. Kwa hiyo msimu wa mwaka jana umeisha, wachezaji wengi wameondoka, wengine wameondoka free, wengine wameuzwa, wengine wameenda Bedvest, wengine wameenda wapi wapi. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji ni wapya. Sababu tukiangalia timu ambayo ilipo jambo tumebaki wa zamani hatufiki wachezaji 10. Wachezaji ni wapya. Na ndio maana nakuwa matokeo yetu yanakuwa sio mazuri kwa raundi hii ya kwanza, na sisi tumeanza vibaya. Lakini kwangu haiwezi kunipa pressure kwa sababu tumeanza vibaya.
Natumaini tutafanya vizuri kwa sababu wachezaji washaanza kuingia mchezoni, washaanza kuelewa ligi ni nini. Kwa hiyo na ndio maana nakwambia kirefu cha PSL, unajua PSL ni ligi ngumu sana barani Afrika. Nadhani matokeo ni mabaya lakini haiwezi kunipa pressure sana. Natumaini raundi ya pili tutapendua matokeo.
Baada ya wale kuwa wameshazoea, unamaanisha?
Atakuwa ameshazoea na nahisi hata bosi mwenyewe alisajili wachezaji hawa wadogo ambao hawakucheza ligi msimu uliopita, akiamini kwamba watafanya vizuri. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo tumeyapata sidhani kama bosi atafanya kama alivyofanya mapema. Kwa hiyo nahisi atanunua wachezaji wazoefu.
Sasa mi kwa sababu wachezaji wengine wanaweza wakawaruhusu wakaenda kujiunga na timu nyingine, kama ulivyosema wanatengeneza wachezaji. Vipi wewe, kwa sababu kuna kipindi nilisikia na vyombo vya habari vya Afrika Kusini viliandika kwamba ungeweza kwenda Orlando Pirates kama sijakosea, ambayo inafundishwa Srdjovic Milutin Micho, kocha wa zamani wa Yanga na Uganda, lakini baadaye nikaona imekuwa kimya, taarifa zikaja kuandikwa tena kwamba Baroka FC walikataa. Sasa kwa nini walikataa na watu wengine wanaweza kuwaruhusu?
Unajua tuseme tuachane na mwalimu, tuseme bosi mwenyewe. Bosi mwenyewe anaweza akaamua mchezaji gani nimuuze, mchezaji gani nisimuuze.
Bosi ni mmiliki wa timu
Mmiliki wa timu. Na ukiangalia mimi sasa hivi na bosi mmiliki wa timu, yani tuna maelewano ni makubwa sana. Nadhani kama unavyoelewa mpira ni biashara. Kwa hiyo kuna hela fulani ambayo anaitaka kutoka kwangu, yani kwamba timu ikimpa kiasi fulani naweza nikamwachia Banda akaenda sehemu fulani. Kwa hiyo siwezi kumwachia Banda akaenda kwenye timu ambayo mimi naweza nikamlipa Banda ile hela. Ndio kitu ambacho yeye anakifikiria. Kitu ambacho anachoniambia mimi hapa kwamba naweza nikakuruhusu ukaondoka, lakini nahitaji hata ukiondoka jue kuna manufaa umepata, kuna faida kubwa ambayo umeipata kuliko yani unaenda kwenye timu ambayo inakulipa labda nusu ambayo naweza nikakulipa hiyo hela. Kwa hiyo sidhani kama unaweza kupata nafasi ya kwenda sehemu kama hizo hapo. Lakini hata mimi kwangu sidhani kwamba inaniathiri kulazimisha kuondoka, hapana. Mimi bado nina mkataba na Baroka na naheshimu maamuzi ya kocha, naheshimu maamuzi ya bosi wangu mimi hapa. Muda ukifika nitaenda huko matokeo niende. Kwa hiyo siwezi kulazimisha niondoke kwa muda bado hujaruhusu mimi niondoke.
na umekuwa una target labda kwamba timu fulani kikuhitaji wewe ndio ungependa uende, kama labda Orlando, Kaizer Chiefs, labda Mamelodi, au unaangalia yoyote ambayo itakuja na maslahi mazuri?
Mimi naangalia yote ambayo itakuwa na maslahi mazuri kwa sababu mimi nimetoka mbali mpaka nimekuja huku. Kwa hiyo siwezi kusema tu nitoke hapa niende Pirate ambao wanaweza wakanipa hela ambayo Baroka wanaweza wakanipa, hapana. Mimi naangalia timu ambayo ina maslahi mazuri. Kama ningekuwa sina mkataba na Baroka, ingekuwa sasa hivi watu wanaongea vitu vingine kabisa. Wangeenda hizo timu ambazo wanataka kuona mimi nacheza.
Labda ushindani ukoje? Kwa sababu toka tumekuja msimu uliopita ulishapata nafasi, sasa una nafasi na sioni kama kuna ushindani mkubwa sana wa namba pale, kama vile umeshashikilia moja kwa moja, au unaona kuna ushindani umeibuka unaweza kukupa wasiwasi na wewe ukajituma zaidi?
Kwa upande wangu position ambayo nacheza hamna upinzani. Kwa namba ambayo nacheza mimi hakuna upinzani. Lakini kwa namba nyingine upinzani upo. Lakini kwa upande wangu kwa kuwa hamna upinzani, kitu ambacho mimi nakiona kwamba inafika hatua kwamba Baroka sasa hivi sio mahali sahihi pa mimi kucheza kwa sababu hapana ushindani. Nataka niende sehemu kwenye ushindani zaidi. Kwa kitu ambacho mimi nakifanya ni kupush, yani kufanya mazoezi au kufanya kitu ambacho cha ziada watu ambacho hawajakizoea. Nataka watu wamuone Banda ni tofauti. Kwa sababu hata sasa hivi nikicheza mechi sio kama Baroka wananitizama. Kuna timu nyingi zinanitizama bila mwenyewe mimi kujua. Kwa hiyo lazima nifanye kitu au nicheze kwa performance ya juu ili niende sehemu ambazo zenye upinzani. Kwa sababu kama unavyomjua Banda, Banda ni mtu ambaye anapenda upinzani. Kwa hiyo Baroka sasa hivi sina upinzani wowote.
Wakati fulani wakala wako aliwahi kuzungumzia issue ya kwenda Ufaransa kutoka nje ya Afrika, lakini ikaenda ikawa kimya, labda ilikuwaje
Vile vitu bado vipo, lakini kitu ambacho kinakwamisha bado nina mkataba. Unajua unapokuwa na mkataba na sehemu zetu kama hizi hapa, wanaheshimu mkataba wa timu hata kama ni timu ni ndogo. Kwa hiyo wanashindwa kunifuata kuongea na mimi kutokana bado nina mkataba. Lakini kama ingopo sina mkataba kama nilivyosema mwanzo, ingopo watu sasa hivi wanaongea vitu vingine. Kwa hiyo nina mkataba na ndio maana zile timu zipo, lakini haziwezi kuonyesha kwa sababu wamepeleka ofa nyingi. Lakini bosi anasema anataka kiasi fulani, kwa hiyo wamebaki kimya, wanaanza kusubiri, ngoja tusubiri Banda abakishe miezi 6, ngoja tusubiri Banda amalize mkataba. Ndio kitu ambacho wanasubiri.
ili waweze kukupata kwa bei nafuu zaidi?
Yaani waweze kunipata kwa bei nafuu na ili waweze kuongea na mimi moja kwa moja, sio kupitia timu.
Okay, na sasa labda turudi kifamilia. Mara ya mwisho tulivyokuja Johannesburg ulikuwa unajulikana tu kama Banda, Abdi Banda, lakini sasa hivi si vibaya tukikuita Mr. Abdi Banda kwa sababu umeshaukimbia ukapera.
Si yule mtu ambaye wanasema kijana tu wa mtaani unapita pita. Ni kijana mwenye familia yake au ni mtu mwenye familia yake kama ambavyo namuona pembeni Zabibu, Zabibu zamani Kiba, sasa hivi Banda. Na sasa vipi tofauti sasa? Kwa sababu zamani ulikuwa ukiondoka wewe unafunga nyumba yako. Lakini sasa hivi ukiondoka unamwacha mtu nyumbani. Inakupa pressure kidogo, watu wanacheza wanasema kule nyumbani sijui mama inakuwaje kule, labda unataka kuwahi kurudi kwa sababu unaona amebaki peke yake. Imebadilisha nini sasa hivi kwako wewe?
Kuna vitu vidogo vidogo vimenibadilisha. Unajua, cha kwanza kwamba namwamini mke wangu. Afu cha pili kwamba najua nimemweka katika sehemu salama. Kwa hata kama naenda kucheza na kuwa sina wasiwasi. Nimemwacha sehemu salama, naye huwa ananiombea kwamba nenda mume wangu, nenda kacheze. Kwa hiyo kwangu mimi sina wasiwasi kwa sehemu ambayo nimemwacha. Na chengine ambacho kinazidi kunipa mimi morali kwamba naenda kufanya kazi ila najua nyuma kuna mtu ambaye ananisupport na kuna mtu ambaye ananitegemea ukiachana na familia yangu. Kwa hiyo sasa hivi mimi nazidi kufanya kazi nikielewa kwamba kuna mtu nyuma anategemea mimi nifanye vizuri ili maisha yetu yaende vizuri. Kwa hiyo akili sasa inazidi kutulia zaidi kwamba unajua una mtu pembeni na una familia yako nyumbani na kuna mtu ambaye anakupa ushauri. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ndo naanza kuona ni kwamba nacheza mpira na nimeweka akili yangu yote kwenye mpira, kwamba kuna mtu mimi ananisupport na kuna mtu ambaye anishauri na yuko mbali na mimi.
Labda mimi ningependa kidogo kujua, na najua watazamaji wa Global TV Online watataka kujua huo ushauri. Anakupa ushauri yani ukishaingia kule uwanjani, maana nimezungumza kidogo na Zabibu, inaonekana mambo ya mpira anajua kidogo. Anakuambia kuhusu pasi, kuruka vichwa au yani anakushauri nini? Ushauri wake unakuwa ni nini?
No, ananiambia tu kwamba unajua hamna ushauri mzuri kama mtu kukukumbusha kwamba ni wapi tumetoka. Sababu sisi labda tumetoka Tanzania tumekuja huku, huku ni kwa watu na tumekuja kwa lengo moja tu, kwa sababu ya maisha yetu na kazi ambayo imeleta huku ni ya mpira. Kwa hiyo lazima nitulize akili yangu kwenye mpira na mimi ni focus kwenye mpira. Ndio kitu ambacho anishauri kwamba kila unapoenda uwanjani ujue kwamba nyuma kuna watu gani umewaacha na kuna watu gani wanakutegemea wewe hapo. Kwa hiyo usifikirie kwamba uko peke yako. Kwa hiyo lazima ufocus kwa sababu yako na kwa faida ya watu ambao wako nyuma yako.
Nafikiri ni jambo zuri. Labda Zabibu tukushukuru, kumbe una ushauri mzuri.
Asante.
Na mimi sasa nitaka nijue unapobaki wewe nyumbani, Banda ameondoka, umekaa na ukimya wa mji huu wa Polokwane, unakuwa unafanya nini sasa?
Najifungia sana ndani. Nakuwa naangalia TV, simu basi. Ila nakuwa naogopa.
Nini kinachokutisha?
Kukaa peke yako pamoja na ukimya yani ulivyo. Alafu unajikuta uko ndani peke yako. Kwa hiyo unajikuta kama unapata uoga. Mwanzo, sasa hivi kidogo.
Lakini ukiangalia ulinzi, waya, mageti yanafunguliwa kwa remote, hofu ya nini?
Na ulinzi upo. Hiyo pia nayo inachangia. Yaani naogopa, baba anamwambia kwamba naogopa, ananiambia sasa unaogopa nini wakati kuko hivi. Ni mazoea nisema, unajua, kwa sababu nimetoka sehemu ambayo tofauti na huko. Kwa lazima niwe muoga.
Na unapata nafasi ya kuona kama ukishajua ameenda kucheza, labda kama mechi inaonyeshwa live, unapata nafasi ya kumwangalia.
Kuna muda nakuwa namwangalia, kuna muda mwingine nakuwa siangalii. Natoa nakuwa naangalia sehemu nyingine.
Yaani nini kinakufanya useme leo mimi natoa sitaki kumwangalia zaidi bana?
Sina sababu, basi tu labda nimeona kipindi kingine nakipenda, basi tu nakuwa naangalia.
Kwani sasa inaonyesha pia na wewe mpira unakuvutia, lakini
Sio sana.
unaangalia mechi zipi na zipi labda? Za England pia unaangalia?
Tofauti huwa naangalia. Nikieka hivi mfano nimewasha nakuta naangalia.
Na England uliniambia unashabikia Manchester United. Labda unaweza ukanitajia wachezaji wawili au watatu wa Manchester United.
Shinda.
Pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.